Mnatamani tuhubiri mahubiri mazito yenye utukufu wa Mungu, tuyatoe wapi? Tuyatoe wapi? Ili mimi nije nikuhubirie hapa, lazima niwe na uhakika mifukoni nina hela, familia iko vizuri, maisha yangu yanaenda vizuri, ndio nipate ujasiri. Ni ngumu kuja kusema hivi Bwana akupe fedha, alafu akatoa naongea hivi, mimi mwenyewe na madeni. Kuna watu nimewaambia nikimaliza tu ibada na watumie hela yenu, maana yake ni kwamba navizia nini? Sadaka. Alafu nipate ujasiri wa kukufundisha habari za uchumi, nazitoa wapi mimi? So wocha kwenye eneo la uchumi akilala, na mimi huku nimelala. Na mimi nawaambieni ukweli, kama Wakristo msipokuwa makini kuwatunza watumishi wenu, niaminini mimi hata kama watumishi ndio watawaambia, mimi nitawaambia tutapewa hela na makahaba na tutakataa. Namba yangu imezagaa huko. Mwamala ukiingia napiga simu kuuliza, "Aisee unafanya shughuli gani?" Nauliza. Kuna kahaba ameniona akasema huyu mtu anafundisha sana watu kuhusu kuamka amka injili huyu. Katika jina la Yesu, anawafundisha katika jina la Yesu yake. Mimi natoa sadaka yangu ya ukahaba, akitumia tu nguvu inyonywe. Epafra amelala, sadaka hii hapa mimi 200,000. Ngoja nikatafute kiatu kidogo. Naenda kutafuta kiatu, nanunua kiatu naweka mguuni. Kila nikitembea hivi, maneno nasemaje? Kila atakapokuwa anatumia hela yangu, nguvu inanyonywa. Nakuja hapa naisha tu kuwachekesha, jamani uchawi upo. Jamani uchawi upo. Mpaka bado imeisha. Uchawi? Cha maana nilichofundisha? Uchawi upo. Hamna cha maana. Kumbe sadaka niliyopewa imemeza upako. Asubuhi Roho Mungu akanifundisha ni watumishi wangapi walikuwa na bidii sana, walianza kwa nguvu, mkapata picha ya mbali, mkisema pengine Kulola ndo huyu hapa. Leo hii wamepotea, hawasikiki tena. Kwa nini? Wamemezwa na mji, wamemezwa na dunia. So yuko kasi naye anakimbiza na dunia, naye anataka amiliki gari nzuri la kifahari, naye akae na viongozi wakuu, naye aongee na watu wakuu wa nchi. So injili ya kweli imepotea. Kwa nini imepotea? Amemezwa na mfumo. Tufundishaje sasa? Mfumo ukikumeza ndugu yangu huwezi kufurukuta. Siku moja Roho Mungu akaniambia utakapomuona mtumishi wa Mungu yoyote kwenye picha pamoja na mwanasiasa, hesabu kabisa ufalme umepoteza mtu. Utakapoona siku moja tu mwanasiasa yuko pamoja kwenye picha na mtumishi wa Mungu, hesabu ufalme umepoteza mtu. Kwa sababu nguvu ya kisiasa ni kubwa kuliko nguvu ya mtu mmoja as a person kwenye eneo la ushawishi. Mimi naweza nikaitwa na viongozi wa kisiasa niongee nao mambo makubwa kwa shauri, lakini hiyo hainifanyi mimi niwe na nguvu kuzidi wao. Mwisho wa siku, na mwenye kauli ya mwisho kwenye eneo lilojenga kanisa ni nani? Ni serikali, si ndio? Mwenye kibali cha mimi kuhubiri kuhubiri ni nani? Ni serikali. So ukiwakaribisha karibu yako, automatic wanakumezesha nini? Mifumo yao. Na ndio maana hamuoni watumishi wenu wakikemea maovu, kwa sababu wamemezwa na mfumo. Nyie mnashangaa, jamani, mbona mtumishi wa Mungu huyu alikuwa tu mzuri, kwani asikemee maovu? Anakemeaje maovu wakati sadaka alionayo inatoka kwa wanasiasa? Na hao ndio wanamwezesha injili kwenda. Leo hii unataka asimame aseme hivi, jamani, teteni haki. Anahubirije, anawezaje? Kwa sababu kuna mawatchers kwenye eneo la uchumi wamelala. Siku moja kwenye mikiki mikiki ya kwenda kugombea gombea hapa, niko Dodoma Morena pale hotelini, anakuja katibu, sio ni katibu, sio ni msaidizi wa mheshimiwa fulani kipengine kwa waziri, anaambia mzee milioni 20 hizi hapa. Jamaa anataka tumfanyie mpango apite. Kwenye issue ya ubunge hana shida, atapita kule juu, asiachwe jina lake. Mzigo huu hapa, hela naitamani. Huku mtandao Mungu anambia hamna, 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 usikubali. Hela naitamani, milioni 20 naitamani. Na yeye kabisa jamaa hajafungua, naona kabisa kibegi hiki hapa, anambia mheshimiwa kwenye gari hapo, kikubali tu. Tunaweka sawa. Hela sitamani. Naitamani. Lakini tayari na hii akili. Enzi za zamani. Enzi za zamani, watu wa Mungu, mimi nawaambieni ukweli. Wafalme walikuwa wanapanga foleni kwenda kwa manabii. Wafalme wananyenyekea kwenda kwa manabii kusikiliza manabii wanasemaje. Leo hii manabii wanapigania usiku na mchana kupata nafasi ya kuongea na nani? Na wafalme. So mambo yamekuwa vice versa. Wafalme walikuwa wanakimbilia kutafuta nafasi ya kuongea na manabii wasikie mbingu zinasemaje. Leo hii watumishi tumekuwa machawa. Kazi ni kuwasifia tu wafalme, watawala. Hata kama tunaona kuna maovu yanatendeka, tunawasifia tu. Kutafuta nini? Platform, watu tutambue. Alafu unategemea kesho uwe na ujasiri wa kukemea rushwa, unapata wapi? Mtu ana ujasiri wa kutokea mbele yako na kusema hivi, mimi namshukuru Mungu ameniweka hapa. Ni mwanasiasa.
Namshukuru Mungu ameniweka hapa. Na babangu wa kiroho ni fulani na fulani na fulani. Lakini huyo Mungu anayemshukuru kumweka pale hamruhusu kukemea maovu. Lazima ujiulize ni Mungu gani huyo? Kama Mungu amekuwa kwenye nafasi, anakuzuiaje kukemea maovu? Huwezi kupinga mfumo uliokubeba ukiwa katika mfumo, never. Hii usisahau. Siku ukimwona Prophet Dennis kwenye picha na mwanasiasa, elewa ufalme wa Mungu umefanyaje? Umepoteza. Kwa sababu mpaka napiga picha na mwanasiasa, kuna vitu amenielewa, kuna vitu nimemuelewa. Yule hawezi kuja huku, kwa sababu akija huku kuna sehemu tutamuona, kwenye siasa zake tutamuona. So automatically mimi nijiadjust kufanana naye. Na ndio maana sasa msitegemee kuona wachungaji wenu wakikemea maovu katika nchi, hali ya kuwa wao wanawaombea hao wanaoyafanya hayo maovu.